Na mtazamaji, bila shaka makala hayo utayapata kwa kina katika taarifa zetu za saa 3 usiku. Wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya wanawake duniani, Kenya inapaza sauti kudai mageuzi ya kimfumo na usawa wa afya kuanzia kilele cha mamlaka hadi mashinani. Mwanamke wa Kenya sasa amevunja kimya. Leo tunaangazia ujasiri wa wanaopambana na saratani na kina mama, vijana wanaopiga vita unyanyapaa na kijamii, huku pia tukihimiza pia kurejewa kwa roho ya umoja na ujirani mwema.
Za siku ya wanawake duniani ilivuka mipaka ya maneno na kugeuka kuwa vitendo vya kuokoa maisha, huku mke waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, Tessie Mudavadi, akisisitiza kuwa uwezeshaji wa mwanamke itasalia kuwa ndoto iwapo mageuzi ya kisheria na mifumo thabiti ya afya hayatafanywa. Alitoa wito kwa viongozi kuacha siasa za majukwani na badala yake kuwekeza katika miundombinu itakayolinda haki na afya mwanamke na mtoto wa kike.
Ending maternity leave for mothers of preterm babies is not charity, as I said, but an investment. An investment in healthier children, stronger families, and a more productive nation.
Hali kadhalika mjini Busia, akina mama wanaowalea watoto peke yao wakiongozwa na Beatrice Apwapo ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Borderless Single Mothers walisisitiza kuwa wana haki sawa na mzazi mwingine yeyote na hawapaswi kudunishwa.
Hata pia community, hata wale ambao wanaishi kwa maploti, wanaishi wapi, mtu ambaye ako na mume akiamka asubuhi anakuona kama dasta yake ya mguu, anataka kukudhulumu. Tunapitia cyberbullying. Kwanza mimi Akinyi, cyberbullying ile napitia asubuhi. Mtu akiamka asubuhi akisikia anataka kutukana na mtu anaanzaga na mimi. Basi ningeomba wale ambao wako na matusi, wale ambao wamedharau single mothers, wale ambao wanaona kama single mothers sio watu katika society yetu, ningewaomba leo hii tafadhali, wacha heshima idumu.
Katika nyika za Namanga, wanawake wa Nkatataik wamepindua mwelekeo na kuthibitisha kuwa hifadhi ya mazingira si milki ya wanaume pekee. Kina mama hawa wamepanda mamia ya miti huku wakivunja kuta za kitamaduni kwa kukumbatia ufugaji nyuki kama uti wa mgongo wa uchumi wao. Na hatimaye jijini Nairobi, vita dhidi ya saratani vimepata mwelekeo mpya, huku Daktari Grace Kanye akitoa wito wa kuvunja ukimya na kukomesha unyanyapaa dhidi ya wagonjwa.
The uptake of a single dose, girls and women can actually be protected from cervical cancer. And also looking forward to a time in space when I look at the young girls that we have seen from Starehe Girls, that during their time when they're at my age, they can be able to say we actually eradicated cervical cancer from the HPV vaccine.
Naam, tuelekee michezoni sasa. Dereva mbio za magari Elfyn Evans atalenga kutetea ubingwa wake katika mashindano ya WRC Safari Rally yatakofanyika.